Hello, I dreamt nilikuwa naosha maiti ya Azziad Nasenya, yule msichana wa TikTok. People were queuing to view her body. She looked beautiful. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amemtumia ujumbe huyu anayejiita prophet ya kwamba nimeota ya kwamba naosha mwili ambao umefariki, mwili ambao ushakufa, uko mochari, that is mwili ambao ni wa Azziad Nasenya, yuko mochari, nilikuwa namuosha na alikuwa watu wengi wa. So guys, my main work kama kazi yangu kubwa hapa ni kukuletea taarifa ya habari ama matukio yanayotokea ya kushtuka na ya kustaajabisha. Sasa leo tunaenda kwa hii story ya huyu msichana ambaye anaitwa Azziad. Kuna msichana fulani hivi ambaye anaitwa Azziad na mwenzake Nasenya. Hawa ni watu ambao wametingisha kichwa cha habari leo ninavyokuongelesha. So there's this certain information ambayo inaendelea sasa hii ambayo imetolewa na huyu jamaa ambaye the same guy ambaye anajiita Divines Lucas D Divines, ni mtu ambaye aliongelelea kuhusu story ya Brian Chira before a dead, na hivyo basi tukaja tukaambiwa rest in peace Brian Chira. So hivi ndio alivyosema "It's now believed that once you receive a lion you will walking living dead." Na akaendelea akasema kwamba begin to put your house in order like Nyakoo because thou shalt surely die. Yani hapa ameonyesha kwamba bana once ukianza kuwa famous ama kureceive hayo masimba kule kwenye TikTok, we jieke ya kwamba uko tayari at any time from there ya kwamba utaweza kufariki, na thus ameonyesha kama mfano. Kwa sababu gani Nyakoo alijitokeza pia just the other day akasema kwamba she's about to die, na akaambia watu ya kwamba hatamaliza miaka 3, na miaka 3 ikimalizika, endapo atakuwa yuko hai, basi itakuwa miracle ama itakuwa ni maajabu ambayo si ya kawaida. Aha. So akaendelea akasema ya kwamba dream vision do not come scare anyone. It's for the person to seek God and change his way on the leading him to his death or her death. If you know his lady, pray for her. If you know this lady, pray for her. Akimaanisha Azziad, eh? If you know this lady, pray for her. And it's possible. Let this message reach him. That's why God gives dreams and vision to four men. So hapa alikuwa anamaanisha kwamba bana, kama wamjua huyu msichana ama kama wamjua hawa wasichana, basi waombee dua, na kama waweza wafikia ama huu ujumbe unaweza kuwafikia itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu gani amesema hivyo? Kwa sababu kuna ndoto ambayo mtu wake ama mtu ambaye anaota aliota ndoto fulani ambayo akamwambia huyu jamaa. Alipomwambia huyu jamaa, alimwambia kama bana, nimeota hivi na hivi na hivi, je, hii ndoto inamaanisha nini? So huyu jamaa naye pia akaja ataka kuelaborate ile ndoto. So ile ndoto ilikuwa inasema hivi, hello, alikuwa anaambiwa there's someone ambaye alimtext huyu jamaa ambaye anajiita kama prophet, akamwambia hello, I dreamt nilikuwa naosha maiti ya Azziad Nasenya. Hello, I dreamt nilikuwa naosha maiti ya Azziad Nasenya, yule msichana wa TikTok. I thought Nasenya ni mtu tofauti, kumbe ni the same person. Okay. Hello, I dreamt nilikuwa naosha maiti ya Azziad Nasenya, yule msichana wa TikTok. People were queuing to view her body. She looked beautiful. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amemtumia ujumbe huyu anayejiita prophet ya kwamba nimeota ya kwamba naosha mwili ambao umefariki, mwili ambao ushakufa, uko mochari, that is mwili ambao ni wa Azziad Nasenya, yuko mochari, nilikuwa namuosha na alikuwa watu wengi wamejazana pale ili kuja kuangalia ule mwili. Alikuwa ionekana kuwa mrembo sana. Alikuwa anamwambia huyu prophet. Sasa alikuwa anataka kama ufafanuzi wa hii ndoto yake inamaanisha nini. So the guy akamjibu akamwambia, the prophet now sasa akamjibu huyu msichana aliyemuuliza akamwambia, I have no doubts, I have no doubts that woman will die just like famous fellow TikTokers unless she makes some about return. Yani alikuwa sina wasiwasi ama sina shauku ya kwamba huyo msichana aiweza kafariki kama vile vile ambavyo wasichana wengine ama watu wengine ambao ni mashuhuri kwenye TikTok waliweza kufariki, not unless, yani labda aweze kumrudia Mwenyezi Mungu wake na mwombe msamaha kwa yale aliyoyafanya. So kitu ambacho nimechukua ama kitu ambacho nimefanya, nimejaribu kuchukua zile comments ambazo watu walikuwa na comment after huyu jamaa kupost story. So these are the comments ambazo kwa zinasomwa. There's this lady ambaye anajiita Jane Alala alikuwa amesema hivi, "When you first warned about TikTok, I thought that you were overthinking things. Other observing for a while, I started noticing that very bad behavior and talk from those who are in it.
Those with many followers make very strange comments. Yani alikuwa amesha kwamba bana, ulipoanza kukanya ama ulipoanza kushauri watu kuhusiana na TikTok na kuambia kwamba TikTok ni mbaya, mara ya kwanza mimi nilikuwa nafikiria kwamba wewe unafikiria sana ama yani wewe unafikiria nje ya box, umuongo. Lakini sasa nilipoanza kuangalia wale watu ambao ni mashuhuri kwenye TikTok, yale wanayoongelelea wanaongea mambo ya maajabu maajabu na yakashtua. Sasa ni kama yeye pia ameamua ama ameamini ya kwamba TikTok si kitu mzuri. Mwingine anajiita Tewaga amesema hivi, na mimi nikaota na nyoka ameingia kwa nguo zile nimevaa kwa mgongo twice now, rada ni gani hii ya kujibu? Mwingine akauliza hapo, the moment you receive King Lion money and I'm sorry, the moment you receive King Lion money, know your days in the world is coming to an end. Even Kenyatta or Chandaria family are the richest, but they don't dish out money aimlessly like that. Yani kwamba maanisha kwamba bana, ukiona unaanza kupokea pesa za maajabu maajabu kutokana na huyu jamaa anajiita Rosso ama King Rosso ama kwenye TikTok kule, jua ya kwamba siku zako ziko karibu na mwisho. Na basi hivyo akatoa mfano ya kwamba bana, hata Kenya kuna familia ambazo ni matajiri lakini hawatoi pesa ovyo ovyo kama venye huyo jamaa anatoa pesa. Na ukiangalia ni kweli Kenya kuna watu wengi sana ambao ni families ambazo zina matajiri ama ni watu ambao ni matajiri, lakini hawatoi pesa ovyo ovyo kama vile ambavyo ile jamaa ambaye tunamjua kwenye TikTok yatoa pesa ovyo ovyo ambao tunaona. Just the other day tuliona ametoa almost 10 lions kwa Baba Talisha ambao that is almost 300,000 kwa sababu niambiwa 30 times 10, that is how much is that 300,000, huh? You know, utajua ujue. Okay, let's go on. For those who don't know TikTok, it's a blood-sucking altar whereby words have already been released from that altar. Mtu anambie mwenzake utaenda labor ward but huta make it. The word manifest so fast. Huyo mama anaenda ward na anakufia huko, na ndio ujue shetani ana mambo yake, atahakikisha hiyo video imetrend. Who gives out millions hivyo tu ovyo ovyo? Nothing comes easier, but TikTok kuna pesa za bure kabisa. We kama mbele ya kamera tu si watu and you are going to go. I think huyu msichana ambaye anajiita Happy Baraza alikuwa anaongelea ile story ya yule msichana fulani kutoka Kisumu ambaye alikuwa na ujauzito na hivyo basi akatukana na mwenzake kwenye TikTok, na yule mwenzake pale kwenye TikTok akamwambia bana, una huo ujauzito lakini utaenda leba siku ya kujifungua na hautaweza kutoka leba, utakufa huko huko. Na whatever happened kwa yule msichana ni kweli alienda zake leba ile siku ambayo afaa ajifungue, na basi kwa bahati mbaya the lady did not make it really, na akafariki, na ni kitu ambacho kilikuwa kimeongelewa kwenye TikTok. So unaona kuna matukio mengi ambayo yanaongelelewa ama kuna matukio mengi ambayo watu wanayasema na yasha happen. There's this another comment ambayo siwezi nikairuka hapa, amesema they will drain you a post when you can leave them to perish due to ignorance. Wazikane tu juu wengi hupenda vya bure. Yani mkiona video kama hizi ama mkiona post kama hizi, wengi watazidharau ama wengi watazichukulia kambe kama ni post ama ni video za kutafuta kiki ama ni video ambazo zinafanywa tu kwa sababu ya kwamba mtu yataka maarufu, na watu watazidharau mpaka pale zitakapo happen ndo watu watakubali ama watu watakubaliana na yale maoni ama zile ndoto ama yale matokeo ambayo yatakuwa yashatokea ule wakati. So it is what it is, guys. Kuna vitu ambavyo viko duniani na kuna vitu ambavyo hauviamini ama hatuviamini, lakini at a certain point vinaweza vikatokea cha ukweli, na vikishatokea cha ukweli tunaanza kuwa na ile majuto ni mjukuu naye huja baada ya kitendo. So once kikisha happen ndo tunaanza kusema that someone somewhere said so, ama certain post ilikuwa commented, ama certain post iliandikwa kuhusu hivi na hivi na hivi, wakati isha happen tayari. Aha. So this video haimaanishi ya kwamba nam criticizing ama namwombea huyu Azziad Nasenya kwamba fariki, but for me I was just bringing an information to you guys that those people who depend on TikTok or those people who depend to get free money from TikTok, nafikiri it's a right time sasa uanze kustop. Na ukiingia TikTok, I've been trying to check Azziad Nasenya videos on TikTok na nikaona I think he's a certain lady ambaye ana advertise product. Nafikiri ni msichana ambaye ana advertise product at the moment, ana advertise product za kujipaka, those certain things and events. So I don't know, kuna wengine ni mabeefs, wengine labda mtu hampendi, anafanya kitu ambacho mwenzake aonekane, you understand eh? Na mwingine za kuwa ni kweli ameota cha ukweli ukweli, you never know. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video. See you.